Kufuatia siku ya ubatizo wa mtoto wa Nandy, Diva ameweza kutoa pia habari kwa sababu na yeye pia ni mwandishi wa habari na ameifanya page yake kuposti matukio mara kwa mara. Na hii hapa ni posti moja ambayo anasema matukio ya picha usiku wa jana kwenye shughuli ya mtoto wa official Nandy pamoja na Billnass. And of course akaposti hizi picha mnazoziona hapa, akaposti picha hiyo na hiyo ya Fahyma, and then akaposti ya Rayvanny, akaja akaposti na picha ya pamoja Rayvanny, Nandy pamoja na Billnass. Sasa katika posti inayofuata ambayo ndio imezua utata ni hii hapa ambayo Diva ameandika kwamba jamani, tuweni positive. Sometimes mnasema jana Fahyma alipendeza kuliko mwenye shughuli, wote mbona walipendeza, acheni gubu watu wa Insta, sema mtoto mzuri huyu aisee. So hayo ni maneno ya Diva ambayo ameandika katika hiyo post hapo. Na tukijaribu kupitia katika comments kweli tunakutana na baadhi ya watu ambao wanasema Fahyma alipendeza kuliko Nandy, lakini sasa kulikuwa na sababu ipi ya yeye kuweza kuzungumza kama hivyo, na hii ikaonekana ni kama uchochezi fulani hivi? Ilionekana kama uchochezi kwa sababu hata hivyo hiyo comment ambayo imesema Fahyma amependeza kuliko Nandy ni moja tu, lakini yeye akaibeba yote yote na kuja kuposti na kuandika Fahyma amependeza kuliko Nandy. Sasa vazi ambalo alilivaa Fahyma ndo hili hapa, na kama mnavyoona wenyewe, of course alipendeza kweli, lakini sasa hii mambo ya kuwachuanisha watu kwamba fulani amependeza kuliko fulani inakuwa kama haileti picha nzuri, hasa wewe unapokuwa mwandishi wa habari hutakiwi kuegemea upande wowote ule. Watu acha wa comment wazungumze wanavyozungumza, na mtu ukiwa kama mwandishi usiegemee upande wowote. Lakini hakuishia hapo, Diva amekuja pia kuandika posti nyingine ambayo inasema kwamba wambea wanauliza mbona acheki, mbona aongei. Huyo ni Diva ndio ameandika hiyo caption, na sidhani kama watu wa Wasafi wangeposti kitu chochote kile Diva angeweza kutoa comments ama kuandika captions za namna hiyo. Baada ya kuandika hivyo kwamba mbona acheki, mbona aongei, akiwa anamaanisha mama yake mkwe na Nandy akiwa anawatunza pesa, anaonekana kuwa amenuna kweli kweli, yani hatabasamu. Hey, lakini ni kweli hatabasamu kweli. Sasa hatuwezi kujua, pengine ndivyo alivyo, lakini sasa yeye amejaribu kuiweka kinamna namna. Alafu pale chini akaandika wazazi wa Billnass wakitoa zawadi kwenye shughuli usiku wa mtoto wa Nandy. Mnaelewa eh? Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli. Lakini Nandy anaonekana kufurahia sana siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku nzuri sana kwa upande wake. Mama yake mkwe aliweza kumtunza, shughuli ilikuwa nzuri pia. Kiufupi ni kwamba hakukuwa na dosari kivile katika hii sikukuu ya ubatizo wa mtoto wa Nandy. Lakini pia kanisani aliweza kuvaa nguo hii hapa ambayo ilimpendeza kweli kweli. Nandy anapenda sana nyavu usoni jamani. Hivi waga naona anyway, lakini material ya nguo yake ni mazuri sana sana sana. Ni nguo ambayo imekaa classic, imekaa kiheshima sana, tofauti na ile ambayo ameendea ukumbini ambayo yenyewe ni kwa ajili ya mtoko, na unavyojua tena mambo ya mitoko yale usiku kule. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli siku ya jana, lakini sasa kitu ambacho kimeshangaza ni hiko cha Diva yeye kuweza kuzungumza kitu alichokizungumza wakati yeye ni mwandishi wa habari. Sasa imekuwaje tena ameegemea upande fulani? Na wale ambao hamjaliona vizuri vazi la Fahyma, hilo ndio vazi ambalo aliweza kulivaa Fahyma siku ya jana. So Fahyma peke yake, walihudhuria watu wengi sana sana sana, marafiki wa Nandy, wanakamati ambao waliweza kuandaa hii shughuli. Lakini ajabu ni kwamba hatujaona mastaa wengine wengi, wakati tunajua kwamba Nandy ni mtu wa watu, anajitoa, au labda ni kwa sababu ubatizo ni shughuli ndogo tu. Kwa hiyo walichokifanya wameandaa party ndogo na watu wakawa wachache, pengine hawakutaka mambo mengi, lakini hatujawaona wasanii wengi ambao tumemwona Nandy akiwa anashiriki katika sherehe zao, ila tumemwona Rayvanny pamoja na girlfriend wake, lakini pia Amigel alikuwepo, Gladness Kifaluka, ambao hao ni wanakamati na tuliwaona tangu mwanzo, wote waliweza kuhudhuria. Kwa hiyo Nandy kufuatia vazi hili alilolivaa kiukweli amependeza mno. Hayo mengine ya kusema kwamba Fahyma amependeza kuliko Nandy, jamani, hebu kidogo bwana. Lakini katika posti za Diva huwezi kukuta bwana msanii wa Wasafi ameongelewa kwa namna yoyote yenye ukakasi. Kwa mfano hapa amemwongelea Zuchu.
Na alichokiandika kwenye caption ni kwamba malkia wa muziki wa Bongo Flava kutoka lebo ya Wasafi, Zuchu ameng'ara kwa kushinda tuzo nyingi zaidi katika tuzo za muziki Tanzania TMA 2022 zilizotolewa usiku wa kuamkia leo. Zuchu ameshinda tuzo 5 TMA 2022. Nafikiri mnaona jinsi ambavyo anajaribu kuwapamba na kuwaandika vizuri sana wasanii ambao wako katika kampuni yao, lakini msanii anapotoka nje basi kunawekwa ukakasi, kitu ambacho kinakuwa si kizuri kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hii ni kazi bana, na hii kazi inahitaji sana kubalance. Tukiangalia posti nyingine inayomhusu msanii wa Wasafi, Diva ameandika tuje, unakubaliana na Mbosso? Na Mbosso alikuwa ameandika caption inayosomeka kwamba kuchiti sio bahati mbaya, ni mipango iliyopangwa na ikatimia. Kusamehe na kutokusamehe ni wewe na maamuzi yako. So hatupi mawe, haweki ukakasi wala kuweka kauli tata katika posti ambazo anawaposti wasanii wa Wasafi. Lakini sasa zinapokuja posti, na ukizingatia hivi karibuni kulikuwa na huu mzozo baina ya Nandy pamoja na Wasafi. Kwa hiyo sasa tunaona design kama Diva bado yuko katika situation fulani hivi ambayo yani kuna vitu vipo hapo jamani, sitaki kuzungumza sana ikawa shughuli, lakini anajitahidi kumposti na kumtagi pia, na mbaya zaidi amekuwa akimtagi sasa, hilo ndo baya zaidi. Anyway, lakini Nandy katika shughuli zake zote amejitahidi sana kuhakikisha anapendeza, dress code zinaenda na muda na wakati, na ukizingatia yeye ni mama sasa hivi akazingatia vitambi vyao yeye pamoja na mama wenzie, so wakaamua kuvaa zao magauni haya mapana, and of course yalipendeza kwa sababu rangi ziliwafanya waweze kung'ara kweli kweli. Mamake mzazi na Nandy kushoto hapo, akiwa amevalia hilo vazi la satini ambalo liko na rangi moja plain color, na yeye pia plain color, pamoja na rafiki zake wengine na marafiki wa mama yake. Kwa hiyo kuanzia katika sherehe ya maandalizi, manake hii ilikuwa ni kikao cha sherehe ya ubatizo, walianza kupendeza kuanzia kwenye kikao. Wewe ushai kuona wewe, watu wana pesa bwana. Na pengine hiki ndio ambacho kimekuwa kikiwapa watu wengine kihoro na kuona kwamba wivu fulani hivi unawajia katika mioyo yao na kujikuta wakiwa wanamdisi, wanamzungumzia vibaya, wanajaribu kumzibia na vitu vingine kama hivyo. Kwa sababu katika statement ambayo alizungumza siku ile ambayo aliachia ile video yake, amini clip ambayo ilikuwa inamuonesha Nandy ama anasikika Nandy akiwa analalamika na kulia juu ya Wasafi kumuongelea vibaya, alisema kwamba kuna watu kutokea huko huko walienda kumzibia ile asipate kibali cha kwenda kuperform kule Zanzibar. Lakini sasa kama mambo ni mengi hivyo, na amesema mwenyewe ipo siku atakuja kuzungumza, hatujui nini kitakuja hapo mbele. Acha tuendelee kusubiri tuweze kuona. Badala ya kumsupport mtoto mdogo wa kike ambaye amejitahidi kwa nguvu zake kuweza kufika hapo, unakuta kuna watu ambao wanajaribu kumrudisha nyuma kwa maneno, vitendo, wengine hata kufanya mambo mengine makubwa zaidi ili tu asiweze kutoboa, asiweze kupenya. Mimi sijai kuona hii. Mtu anakuwa yuko against na mtoto wa kike kiasi hiki, wakati mtoto mwenyewe ni mdogo na bado ndo kwanza anaanza yani safari yenyewe. So hii inakuwa imekaa vibaya sana, na pengine watu inawauma kwa sababu wao ni watu wazima wakubwa, lakini unakuta mtu hajafika hapo ambapo Nandy yupo, na ndio maana inaleta mtafaruku katika tasnia. Ya mtoto mdogo unaanzaje kuwashinda watu wazima? Unaandaa Nandy Festival, bonge la festival na watu wanajaa, wewe lazima upate maadui. Anyway guys, mimi sina la ziada na niwatakie tu usiku mwema, wakati mwema. Bye bye.